Wednesday Night Live inakujia katika wakati tulivu kabisa, na naweza kusema kwamba tumerejea tena ndani ya studio hizi kuweza kuletea matukio tofauti tofauti ya kimichezo, kwani umekuwa ukipata na kufahamishwa kuhusiana na yale ambayo yanajitokeza katika michezo tofauti tofauti. Leo hii ndani ya studio hii utapata kitu kipya kabisa, kitu kipya ambacho tayari kimeanza kuzunguka zunguka. Wengine wamesema kwamba wanashika mapanga, sijui wanapeleka huku kushoto kulia, lakini yote hayo ni katika kufahamisha kitu kipya ambacho kinakujia hivi karibuni ndani ya studio hii. Nikwambia hivi karibuni, sitaki uondoke hapo ulipo, nataka ukae mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu nini ambacho leo hii tunakuletea ndani ya studio zetu hizi. Nitakuwa na watu ambao hawapendi kabisa kukaa mbele ya kamera, huwa hawapendi wenyewe, kazi yao weka kamera ile pale, ewana, hiyo shoti haijakaa vizuri, shati halijakaa sawa na vitu kama hivyo. Lakini wamefanya kazi kubwa sana katika kitu ambacho kinaitwa Uhai Water Ninja Challenge. Sawa, ni maninja wa kwenye maji. Lakini sasa nataka nikufahamishe kitu ambacho kimejitokeza kuhusiana na hii kitu ambacho tunaiita Uhai Ninja Water. Sasa kabla sijaenda huko kusogea sogea, nataka nimuintroduce mtu mwingine ambaye leo atakuwa pembeni yangu hapa. Tumefanya naye kazi sana katika visiwa vya Zanzibar na akapata jina maarufu la Swordfish. Sasa utalifahamu hilo Swordfish maana yake nini? Huyu si mwingine bali ni Sasha Nella. Sasha, karibu sana studio kubwa sana hii. Watu walikuwa wanaangalia movies za kininja ninja wanajielewa. Sasa huyu ni ninja ambaye amekuwa akifanya mambo yake ndani ya maji na vizuri sana umefika ninja. Mzima.
Mambo vipi?
Safi mzima. Safi, mambo yako?
Yaani leo nimewa hijack.
Umeingia? Sio kukaa kule nyuma.
Sio mambo ya maji. Leo niko studio leo.
Kabisa. Rangi vipi? Mbona sio wewe?
Tunarudi mdogo mdogo.
Nijua sana.
Jua sio mchezo, lakini si unajua ninja. You are ready for anything.
Kwa experience kitu ambacho unaweza ukashare na watu kabla hawajaanza kupata uondo huu.
Si unajua? Kabisa, yani ni raha, ni kucheka, ni yani hata sijui nielezeje yani. Kwa kweli it was fun sana.
Naam, mimi Sasha tutakuwepo hapa pamoja na watu wengine distinguished gentlemen ambao wako hapa. Wengine sasa hivi wana switch huko nyuma, wengine wameshika makamera na wengine wako humu ndani. Lakini unataka kufahamu ni nini? Basi ngoja tukuonjeshe nini ambacho tutakizungumzia leo ndani ya studio. Ninja!
Kutoka ardhini mpaka majini. Kutoka ardhini mpaka majini. Kutoka bara mpaka visiwani Zanzibar. Kutoka bara mpaka visiwani Zanzibar. Ni msimu wa kwanza wa Uhai Water Ninja Challenge. Uhai Water Ninja Challenge. Vipo vikwazo ninja anapaswa kuvivuka. Manjonjo, chubwi, maji yanatii, furaha ya ushindi, shangwe ya mashabiki iliyoshiba hisia za kweli. Kanyaga twende.
And we enjoy to win. Keep shout.
Oh my God.
Mama.
Hakuna wa mwisho duniani.
Just right. Hapa ndio ambapo burudani inakujia sebleni kwako.
Timu 8 kushindania donge nono la shilingi milioni 5. Timu gani kuibuka mshindi? Usikose kutazama.
Kila Alhamis na Ijumaa saa 2 kamili usiku. AzamSports 2.
Kila
Alhamisi na Ijumaa saa 2 usiku.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Pata kwa hapa toshi.
Hatari, hatari.
Sasa mimi unajua mara nyingi huwa natumia muda huu huwa nawakaribisha watu na ninawachinja. Nafanya kazi vizuri sana, watu wengi wanaweza akawa elewi. Sasa wewe vipi wale jamaa ambao siku zote wanatuambia sijui kaa sawa?
Yaani na hamu nao.
Waite, waite.
Shokosugi. Na hamu nao.
Waite.
Mzee Lupanda, smart boy. Smart man. Karibu sana, karibu sana please.
Action Jackson.
Yani
Wako tukuite kininja ninja bwana. Action Jackson, karibu sana bwana. Karibu sana bwana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Huyu anaitwa HD. Karibu sana kiti bwana. Number 2.
Number 2.
Namba 2. Ehe.
Meb, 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 please, naomba uje.
Meb Aladad. Kamera haijakaa vizuri ile.
Aha.
We GoPro si nini?
Mambo ya GoPro nini?
Mzee.
Safi sana.
Mkaribishe wewe.
Karibu.
Ninja wa kweli.
Atavunja mguu.
Umeona?
Atavunja mguu huyo.
Mimi nakwambia hatari.
Mungu.
Hatari.
Bado mmoja.
Nao ndo behind the scenes. Sasa wale wachezaji itakuwaje? Sasa hii ndo introduction kali zaidi. Former champion.
Champion.
Mboka, please.
We brought Mboka.
Anajiweka sawa nini ha?
Bwana, unajua boss.
Ah, huu ndo muda yani.
Feel the music. Yaani babu, mnakasikia kale kwanza kamziki kenyewe kanapokwenda.
Kamziki ya sisi tushazoea vimziki
Unakasikia?
Huyo ndo former champion.
ya.
Wa nani? Wa Wibit au ndio?
Atajiintroduce mwenyewe lakini AKA yake ni former champion.
Naam, bila shaka umeweza ku waona au waliokuja. Kuna wengine wako sasa hivi hapa hapa studio wameshika kamera, wengine wanachanganya picha, wengine wanaweka sauti, lakini ni timu ambayo inaweza kuletea kitu ambacho utaweza kukiona. Sasa nifanye kitu kimoja kabla hujajua kwa undani kabisa kuhusiana na nini chanzo cha Azam TV kuwa na hii Uhai Water Ninja Challenge, ni vizuri kwanza nitoe introduction ndogo tu ya watu waliokuwepo hapa.
Uhai Water Ninja.
Wa kwanza aliingia alikuwa anaitwa Jackson Lupanda HD.
Ah, smart boy.
Always smart.
Always smart.
Oh, smart. Bwana wasalimie bwana. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Maka unasifiwa na kituko chako cha Zanzibar cha smart.
Natamani wange focus kidogo chini yani.
Bwana, hebu angalia, hebu piga shoti kuanzia Molato, ile Molato ya Koffi Olomide.
Yani hebu
Ile Molato ile anavaa Koffi Olomide.
Papa Lupanda.
Molato ya nguvu.
Yes.
Alafu unakuja pale juu ile jino.
Hapo unapanda.
Alafu juu unakuwa na shati ya Versace.
Oyo.
Ile Versace yenyewe hiyo ndio Jackson Lupanda. Bwana Jackson, karibu sana.
Always ndio fresh, asante sana.
Wewe nitarudi sasa nianze kukupa maswali. Lakini pia ngoja niende kule alafu turudi huku katikati. Bwana Mboka Olbot, karibu sana.
Niambie. Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh kuchinja mambo, ujue mambo ya TV inafika wakati lazima ujitahidi kupambana na hali zote.
Umezoea kuchinja?
Kwa hiyo hapa nilipo sio mchezo.
Kijasho kinakutoka.
Napambana kweli kweli. Kwa hiyo nitazoea ndani ya dakika 3-4 nitakuwa sawa.
AC ongezwe. Mebo ya dad.
Yeah.
Karibu kaka.
Asante.
Unajua kuna wengi na nafikiri nakupiga surprise hii. Kuna wengi sana huyu ninja mkuu hawamuelewi. Huyu wakati Tanzania wakati huo kuna discotheque.
Oho.
Madiscotheque yani. Sijui Rungwe Oceanic, Africana, sijui Mbowe, sijui kulikuwa kuna Bilibi, kuna nini. Huyu ni DJ ambaye amekaa kwenye fani kwa muda mrefu.
Unaonekana mjuzi sana. We, I didn't know that.
Now you know.
Chiki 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 chiki.
Ana LP za kutosha kabisa.
We.
Meb, karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Poa kabisa.
Sasa Sasha, ni vizuri kwanza tu introduce kile ambacho kipo hapa, alafu turudi sasa tuwasikie hao watu. Na mimi nakupa fursa leo. Leo mimi tutakuwa tunapeana, unanishambulia na kushambulia, tunashambulia. Ndio kipindi kinavyokwenda.
Safi sana.
Sawa?
Kwanza wewe na hamu sana na wewe. Are you ready?
Sawa basi, kwa moja kwa moja tuweze kuelewa nini ambacho kimetoweka hapa, na mtu wa kwanza kabisa kumsikiliza leo hii ili kuweza kufahamu kipindi hiki ambacho kitakuwa kinakujia siku ya Alhamisi na Ijumaa kinaitwaje, kimetokea wapi na kwa nini. Mkurugenzi wa uendeshaji wa vipindi Yahaya Mohamed, yeye yuko tayari kabisa kuweza kutupa introduction nzima ya nini ambacho wewe mtazamaji unapaswa kutegemea wakati unaangalia kipindi hiki kipya kabisa ndani ya Azam TV.
Kwa mara nyingine tena, watazamaji wa Azam, nichukue nafasi hii kwanza kukusalimieni sana, lakini pia kukupeni habari njema nikiwataarifu ya kwamba kwa namna nyingine tena ya kipekee katika sekta ya michezo nchini Tunasema Azam tumefanikisha. Baada ya ndoto za muda mrefu sana na baada ya tathmini ya muda mrefu na utafiti wa kina, tumejiridhisha vya kutosha ya kwamba Watanzania wengi wanapenda michezo ya kwenye maji. Watu wengi wanapenda kuoga, watu wengi wanapenda kufurahia katika fukwe pembezoni mwa bahari, lakini pia watu wengi wanapenda kwenda katika fukwe wao na familia zao kwa ajili ya mambo mbalimbali. Tumeleta kitu kipya kinaitwa Uhai Water Ninja Challenge. Haya ni mashindano ambayo kwa ujumla wake yatawakutanisha watu wa kada mbalimbali, wachezaji vijana ambao wana uwezo wa kucheza tu, lakini pia familia nazo zitapata nafasi baadaye kuweza kushindana, familia ya mtu mmoja na familia ya mtu mwingine. Si tu familia, hata wale vijana barubaru ambao tunasema celebrity watapata nafasi ya wao kuwa na timu zao nao kuweza kushiriki. Lengo ni kuendelea kuwa pamoja, kukuza michezo nchini, lakini pia kuweza kukuza sekta ya utalii. Baada ya kupata wazo hili, tulikaa tukalichakata kwa kina kuweza kuangalia tutafanyaje, tutawezaje kuwapa Watanzania burudani, lakini si tu burudani, fukwe zetu zipo hazitumiki ipasavyo, lakini pia pale katika hoteli ya Verde katika visiwa vya Zanzibar, makampuni ya Said Salim Bakhresa amefanya uwekezaji mkubwa sana wa hoteli, na hoteli ambayo pia ina michezo ya maji. Michezo hii ipo tu kwa ajili ya wageni peke yake, lakini haitumiki muda wote. Tukaona ni nafasi nzuri sasa na Watanzania wengineo ambao hawapati nafasi ya kwenda pale Verde kulala, lakini wanapata nafasi ya kuweza kufanya michezo. Kwa hivyo si tu kwamba itakuwa ni michezo peke yake, lakini pia tunategemea itaweza kualika watu wengine na kuweza kuwaweka pamoja. Itakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kukuza utalii wa visiwa vya Zanzibar, lakini pia kukuza utalii wa Tanzania kwa ujumla na kuwapa pia watazamaji wetu burudani ya aina ya kipekee. Kujaribu michezo hii ukitazama wanavyokosea katika hatua moja kwenda hatua nyingine si jambo dogo. Unaweza ukaiona tu ni mpira upo kwenye maji, unaweza ukaruka, ukaoga, haiendi hivyo. Hii ni burudani ya kipekee sana kwenye TV yako kuanzia Alhamis wiki hii. Usikose, endelea kuwa nasi. Tunasema tena Azam tumefanikisha kwa mara nyingine tena.
Kutoka ardhini mpaka majini.
So I'm guessing tunarudi huku.
Zanzibar. Kutoka bara mpaka visiwani Zanzibar. Ni msimu wa kwanza wa Uhai Water Ninja Challenge. Uhai Water Ninja Challenge. Vipo vikwazo ninja anapaswa kuvivuka. Manjonjo, chubwi, maji yanatii, furaha ya ushindi, shangwe ya mashabiki iliyoshiba hisia za kweli. Kanyaga twende.
And we enjoy to win. Keep shout.
Oh my God.
Mama.
Hakuna wa mwisho duniani. Just right.
Hapa ndio ambapo burudani inakujia sebuleni kwako.
Timu 8 kushindania donge nono la shilingi milioni 5. Timu gani kuibuka mshindi? Usikose kutazama.
Kila Alhamis na Ijumaa saa 2 kamili usiku, AzamSports 2.
Hiyo Alhamisi inayozungumzwa ni kesho tunaanza.
Yeah.
Kesho.
Kesho ndo siku yenyewe.
Kwa hiyo mama, kama kuna tenda za bandarini huko, tenda za mashirika uvuvi kwa uwezo wako wa kuogelea, ndio unapata kazi nyingine.
Inshallah.
Umekubali?
Swordfish nipo.
Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa na mkurugenzi uendeshaji Yahaya Mohamed kuhusiana na kipindi hiki kipya kabisa, na ukiangalia katika ukanda huu wa Afrika, ukiondoa nchi ya Afrika Kusini, basi hii ambayo unaiona sasa ndio pekee katika ukanda huu, ikiwa imetengenezwa, idea ilikuja ikaongezewa nyama. Na ndio maana basi Sasha tuko na Meb Eladad. Meb, Original idea naambiwa kwamba ilitoka kwa mmoja wa wamiliki wa kampuni ya Azam TV, Abubakar Bakhresa.
Yes.
Ilikujaje kujaje na mkakaaje chini kuiongezea nyama na kwenda kufikia pale ambapo wataiona wananchi wa Tanzania?
Kwa kweli nilikuwa kule kule Zanzibar, kulikuwa na production tulikuwa nafanya, na bahati nzuri nani huyu executive director wetu Abubakar Bakhresa alikuwa pale, kaniita pembeni, kaniambia bana, nataka mkae mfikirie tunaweza tukafanya kitu gani hii, tukageuza kwenye sports, tukafanya mashindano fulani ya sports. Nikasema sawa, nikachukua ile idea yake, nikarudi Dar es Salaam, Nikakaa na DOP wetu ni Yahya Kimaro, nikamwelezea, tukakaa tukaongea. Baada ya hapo ndio tukaanza kufikiria jinsi gani ya kufanya, kutafuta watu kutoka nje, tumejaribu kuulizia, tumekosa. Ndio tukakaa wenyewe, tukakaa tukafikiria tufanye hiyo kitu.
Yeah.
Hapo ndio tumeanza kufikiria tufanye vipi, ndio tulivyoanza hivyo.
Hii crew ambayo iko humu, nianze na wewe. Baada ya idea hii kutengenezwa tengenezwa. Najua kuna sehemu fulani watu wanaitwa. Ulivyoambia bwana kuna kitu kama hiki, uliamini kinawezekana?
Niliamini kinawezekana, lakini sikujua kingekuwa na ukubwa gani. Kwa kweli show ni nzuri sana and yani ni ya kifamilia, kila mtu anaweza kushiriki. So ni kitu kizuri, unaweza ukaangalia na familia yako, kina furaha, utacheka sana, tumecheka sana. Lakini in short ni kipindi ambacho kama mshiriki lazima uwe fiti kwa kweli.
Kabisa.
Tuambiane tu ukweli, tuambie tu ukweli, lazima uwe fiti. Yaani hata kama unafanya ka jogging nini, yani kidogo mazoezi ufanye, la sivyo
Kifo.
utahema. Shida.
Jackson, Sasha anazungumzia ugumu.
Yep.
Mbona mnacheka yale? Mbona mnacheka? Wewe na Jackson wewe unaanza kucheka. Wanasema katika watu ambao wana simulizi ya ugumu wakati wa majaribio, wewe ni mmoja wapo. Kweli kuna ugumu katika hii?
Ile clip iko wapi?
Of course kwa mara ya kwanza kipindi nafika pale, of course nilikuwa sina idea tunaenda kufanya nini per se. Lakini baada ya kufika pale tukafanya ile demonstration, nikaona watu wanakimbia. Nikaona mbona hii kazi rahisi tu. Kwa mara ya kwanza Sasha aliingia, lakini aliingia na boti.
Wewe nilitembea, kuna wakati nilifanya fanya nimesahau.
Uliingia na boti. Hapana.
Mimi ndio sikutembea sana.
Hataki kunipa
Nikamuona kila akisimama anaanguka. Basi mimi sikuchukulia kama fulani, nikafikiria analeta masiara fulani hivi. Baadaye wakaanza wakaingia wao wakacheza wao wenyewe. Nikaona wanaanguka, wanaanguka, nikafikiri wanaigiza bwana. Ile wametoka, mimi nikavaa life jacket yangu nikadive.
hapo kwenye kudive sasa.
Kwanza kabla sijadive pale nipo kwenye ile ngazi ya kutembea kuingia, nikapiga mweleka kwanza. And then nikaingia. Kuingia pale, yani ile kutembea ile stage ya kwanza ya pili, ilishindikana kabisa. Kwa kweli nilipata tabu sana sana. Lakini ya walitoa na boti, sikuweza kutoka mimi
Walikutoa na boti?
Angalau anasema ukweli, yani unachompendea Lupanda.
mwenyewe. Kuna dude fulani hivi inaitwa Sotojo, nilijaribu
Tepwela
Tepwela tepwela.
tepwela tepwela, nilijaribu kulipanda lile, yeye nalipanda nikajikuta nipo ndani ya maji.
tepwela.
Kwa kweli ilikuwa so excitement kwangu siku hiyo, lakini sikutaka kujaribu tena, nikasema ngoja wenye mchezo wafanye kama wanavyoweza.
Mboka. Umemsikia Jackson akitoa ushuhuda wake, lakini mliweza kwenda kama production team na kuna vitu vingi sana ambavyo huwa mnaviangalia pale, na uzuri kwamba nyie ni watu wa nyuma ya kamera, ndio maana nikasema leo wasiopenda kuonekana wanaonekana. Kwa hiyo maswali mengi ambayo nakaaga leo lazima niaulize. Mlienda kuangalia ni kitu tofauti, tumezoea mpira wa miguu, ngumi na michezo mingineyo, lakini mmeenda kwenye Wibit, kiwanja kile, watu wale, tayari tulikuwa tayari mshaongeza nyama katika hii mchezo mzima. Mategemeo na matarajio yaliyokuwepo kwenye karatasi ndio yale ambayo ulienda kukutana nayo.
Kwanza sisi wenyewe tulijikuta tuko katika mazingira tofauti. Kama ulivyosema, tushazoea kufanya soka, tumefanya football muda mwingi sana. Kwa hiyo ilivyokuja hii idea, hata sisi wenyewe tulikuwa tuko excited kweli kweli kwamba hichi nini hichi, kwa sababu ni mchezo mpya. Ukiangalia hata kama ulivyosema kwa nchi za Afrika hakuna sehemu nyingine, labda South Africa, labda siko sure na hiyo, lakini labda. Kwa hiyo hata sisi tulijikuta tuko excited. Hata production wise tulikuwa hatuna idea unaenda kufanya production ya namna gani, kamera zinahitajika ngapi, uziweke engo gani. Kwa hiyo ilikuwa ni production mpya kwetu. Ukiacha mchezo wenyewe ni mpya, lakini hata sisi tulikuwa na changamoto mpya kwa upande wa production. Kwa hiyo tulipofika Tukajikuta tuko katika namna ya kupanga mambo katika upya, yani mko eneo la tukio na haikuwezekana kupanga prior, ilitakiwa tupange production tukiwa eneo la tukio. Kwa hiyo ilikuwa ni production nzuri kwetu, ni mpya na changamoto zake ni tofauti na za soka, lakini kwa kuwa ni Azam TV tukawa tume tackle zile challenges za production na naamini tumefanya kazi nzuri sana ambayo Watanzania wataifurahia. Iko tofauti sana huu mchezo, tofauti sana na michezo mingine yote, kwa sababu asilimia kubwa ya michezo ambayo tumekuwa tukiifanya mara nyingi inafanyika nchi kavu, iwe basket, iwe cricket, soka, racing, zote nchi kavu. Lakini hii Wibit kwenye maji kule, kule bwana, kule
Mbona guna babu?
Umeona?
hakufai. Kule she hakufai.
Tofauti.
Kwa hiyo sisi wenyewe upande wa production tulifurahia production tuliyoifanya, lakini kama watazamaji wa mchezo tumefurahia mchezo tuliouangalia. Tumekuwa watu wa kwanza kuufaidi mchezo, kuutizama na kuuproduce, na ninaamini Watanzania watapata kitu kizuri.
Naam, nije sasa kwa Sasha na Meb. Katika watu ambao walikuwa wanasema wanajua kuogelea kuliko sisi wote, wao wanataka zile kazi za kwenye maji, ni hao wawili.
Eti. But do we say?
Huyu hapa.
Kwenye majaribio aliogelea.
Ndio maana anaitwa Swordfish
Yaani kuogelea wapi?
Mara ya pili
Ninja.
Kuogelea wapi?
hivi aliogelea?
Hakuogelea, ameenda na boti.
Nimeogelea.
Alienda?
Alienda na boti.
Wakati wa
Kuna boti.
Labda kama waliogelea kwenye kile swimming pool cha watoto.
kurudi. Nitake radhi mbona.
Mebu.
Kama hivyo sawa.
Mwangalie Mebu pale, mwangalie Mebu.
Nitake radhi.
Mebu. Hii shughuli hii. Hii ulikuwa unafanyaje?
Hiyo.
Ulikuwa unaendaje hapa?
Sasa hapa rafiki yangu nilikuwa najaribu kutafuta engo ya kufunga kamera. Si unajua kutafuta engo lazima na wewe utafute engo ya kukaa vizuri pale, unaelewa?
Maji ya bahari yanatikisika.
Otherwise, si unaona vitu vinavyo, si unaona anavonesa pale rafiki yangu, mara puku uko chini.
Si unaona ninavyonesa?
Si unajua kuogelea?
Anajua. Lakini sasa pale na vitu mle ndani na kamera nini, kwa hiyo ukiingia baharini kule, even though tunazo zile waterproof, lakini tahadhari, unaelewa?
Wewe unaogopa? Okay. Ulipata wakati gani mgumu hapo?
Hapa ugumu sijapata mimi, silikuwa na viatu vile babu.
Katika kuseti hivi kulikuwa mna matatizo yote?
Hamna. Mimi yani mwanzo kabisa kabla nilikuwa sina viatu, nilikuwa na nyata. Baada ya kupata viatu vile,
Ndio hicho nilitaka kujua. Wewe sio professional vipi? Uliwezaje kuna sanasa pale? Ulinunua viatu?
baadaye nilinunua viatu.
Kwa nini uliteleza?
I just wanted to enjoy. Sio kama siwezi, naweza.
Lakini vilikurahisishia kazi zaidi.
Imenirahisishia kazi kwa sababu muda. Tulikuwa tunakimbizana na muda.
Na nilikuwa nakuona wakati unafunga hizi GoPro kwa washiriki, kuna maelezo ulikuwa unatoa mara kwa mara. Kwa nini ulikuwa unatoa maelezo mara kwa mara?
Nilikuwa natoa maelezo kwa wale hasa walikuwa nawafunga kwenye head hapa kichwani. Unaona, kwa sababu wanavyo dive kwenye maji, wakichumpa ile wanavyochumpaga wao, si unajua wanavyochumpa.
Chubwi.
Sasa chubu wako ndani kule, sasa ile kamera umeona inapata ina move ulivyofunga. Alafu wakienda kwenye ile vibiti yenyewe kimbizana, wanapenda kufanya ile somersault nini. Sasa wakipiga somersault ile unakuwa unaipiga kwenye ile kamera. Sasa ukipiga kwenye kamera ile inahama.
Okay.
Unaona? Sasa ndio maana nilikuwa nawapa maelekezo. Alafu nilikuwa nawaambia usiwe mbele wa kwanza, always kaa nyuma au katikati kusudi upate shot za mbele na za nyuma.
Sasha, ulikuwa unazungumzia jambo linaitwa Nungwi. Ulikuwa unasema Nungwi na ulikuwa unakaa pale kuna kaeneo kanaitwa Velde.
Verde pale.
Verde.
Verde.
Maana najua ubora wa Hotel Verde. Nilikuwa naenda chumbani na boti.
Nilikuwa na nesa nesa Verde.
Unajua kwenda chumbani na boti?
Hilo.
Nini unakataa nini? Ila sasa ile Nungwi nataka niwaulize Nungwi, nianze na wewe. Nungwi ilikuwa na tatizo gani? Yaani kuna watu walikuwa wakifika Nungwi pale wanachukua muda mrefu sana.
Nungwi kwa kweli hatari. Nungwi yani inabidi utumie balance ya miguu, usikanyage, alafu pia na mikono, hasa mikono. Kwa sababu ukiangalia watu ambao waliweza kupita Nungwi walikuwa wanashika, wanatumia nguvu za mikono ili kujiinua ili kupita kwenye Nungwi.
Yeah.
Ni ngumu kwa kweli. Ndio maana nasema mazoezi. Jamani maninja, mazoezi muhimu.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Kwa kweli it's not easy. Sio rahisi. Na ndio maana wewe ukaamua Usiingie kabisa kwenye maji.
Ndio style hiyo. Ndio style hiyo.
Mwenzangu.
Lupanda Mboka ndio ulikuwa mnacheka sasa. Lupanda huyu jamaa
Hiyo hapo hiyo.
Unaona jamaa anavyoteleza hapo.
Unaona hiyo?
Yaani
sehemu nyepesi tu kwenye mapilale.
nyepesi.
Huyo, huyo, unaona?
Unaangalia. Unaona anavyo anateleza chini. Anatakiwa likamate lile dude lile kama nilivyokuonyesha ile siku, unakumbuka?
Yeah.
Ulikamate hivi afu ndo upande nalo.
Lakini utumia nusu saa.
But nilifanya.
Mboka. Hiyo ili Nungwi hili ndio sehemu ambayo watu watakaoangalia Uhai Water Ninja Challenge watakuwa wanapata vibweka zaidi au sehemu gani?
Huu mchezo bwana una maeneo kadhaa magumu kweli kweli. Ushaona Nungwi ikiwa ni mojawapo. Kwa sababu unaweza ukiangalia jinsi walivyokuwa wanacheza mwanzoni, kuna vikwazo vingi, watapita, kuna sehemu watapita pita, lakini ikishafika Nungwi sasa wanaweza akafika Nungwi na labda dakika 2, lakini kupanda ile Nungwi ikachukua dakika 2 au 3 zingine. Kwa hiyo Nungwi ni sehemu moja ngumu kweli kweli, nakatisha tamaa. Yaani unaweza ukaona sasa mimi bwana, hii mambo ya nini sijui ninja challenge sijui nini, mimi sitaki tena. Wewe unaweza ukadumbukia tu kwenye maji, ukarudi zako nje, kama bwana mimi timu yetu tunatoka pale.
Ukaamua uoge.
Lupanda, kuna watu ambao mwaka ulikuwa unaweka slow mo hizi. Kuna watu ambao walishindwa Nungwi wakasema basi wakaamua kuogelea zao.
Yeah, yupo anaitwa sijui nani Sefu. Kuna dogo mwingine alikuwa anaitwa Sambo de Juma. Yule bwana mdogo alianza vizuri, takolingi anavyokimbia anavyofanya alikuwa vizuri. Unajua hapo kwenye mchezo huu kwenye sotojo pale mimi ndo nilikuwa nikitaka kuprove kwamba huyo mtu yuko vizuri na muangaliaje upitaji wake kwenye sotojo. Basi yule dogo kwenye sotojo alipiga samatozi moja akagusa na kichwa afu akatembea akahamia upande wa pili, yeye mwenyewe alinyenyuka akaanza kushangilia kabla hata hajafika Nungwi. Bwana alipofika Nungwi dakika hizi 3 yupo Nungwi pale.
Aya. Anahangaika.
Ya, na wakati ile rotation yote katumia kuzunguka ilikuwa kama dakika 1 hivi na sekunde 50.
Aya.
Lakini alipofika Nungwi tu akapoteza almost dakika 3 hivi. Kwa kweli Nungwi ni habari nyingine kabisa.
Sawa, Sasha Jackson Meb pamoja na Mboka mmeweza kutupa intro ya kile ambacho watu watajia kuona, lakini si vibaya sana wakaweza kushuhudia mambo yale ambayo unaita magumu. Maana huko unasikia kuna majina, kuna mtu anaitwa tembo, kifaru, sijui na mavitu vitu hayo mengine. Lakini huo ndio huu sasa ambao utakujia Alhamis saa ngapi?
Saa 2 usiku.
Kupitia
Azam Sports 2.
sawa baba, maana sauti yangu inakualuza, sauti hii itakufanya uangalie. Basi twende katika mapumziko kidogo, afu tutarejea hapa tuendelee na Wednesday Night Live tukiwa tuna introduce kipindi kipya kabisa ndani ya Azam TV. Manake amekwama hapa. Hakuna tiro, anasema unaona ile. Sasa ile
Haya.
Nyewe mmeanza kucheka hapo. Ni nini? Ni nini?
Namba 6. Sio mchezo.
Huyo.
Alipokuwa anapasha.
Alikuwa anapasha utafikiri.
Alafu sasa
Chungu
Yaani huyu jamaa ndo alikuwa anafanya push up.
huyo.
Eh?
Yeah.
Huyu.
Huyo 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 hapo sasa.
Hapo sasa hapo huyo.
Tume.
Huyu jamaa anaitwa Abasi, Abasi.
Huyo.
Mimi unajua na shida kuendelea kuongea. Hiyo ndio staili gani Jackson?
Hapa huyu binti habari.
Jackson kuna moja anaijua ile.
Sasa mbona anafundisha mwenzake pale?
Alichonifurahisha huyu bwana kabla mchezo yeye alikuwa kama mimi.
Yeye ndo alikuwa master planner.
Yeye alikuwa kama mimi kipindi tunafika siku ya kwanza tupo kwenye kufanya pilot ile. Nikawa naona watu wanaanguka sana. Kile kitendo kilikuwa kinanichekesha afu nikawadharau kweli. Yaani hao wanafanya kazi kwenye maji afu wanaanguka vile. Ndio kinachomkuta huyu bwana nani Tembo huyu anaitwa Abasi nadhani. Yeye muda imeingia timu ya kwanza, nadhani ilikuwa timu ya kwanza ilikuwa 507.
Sio hakuna tiro.
Ilikuwa hakuna tiro. Yeye yuko timu ya hakuna tiro. Yeye yuko hakuna tiro. Sasa timu waliokuwa wanacheza nayo imeingia mle kwenye mchezo. Basi Kwa sababu wale ndio walikuwa wa kwanza kuingia, ndo wanaanza, hawajui chochote wanachoenda kukifanya. Ukikumbuka kwenye interview yako alisema kwamba wanaenda kukimbizana tu.
Mule mule. Unakumbuka? Mule mule mule.
Basi muda wameingia wanakimbizana, jamaa akajifanya yeye bwana fundi, anaanza kuelekeza yani huyo, yani anaanguka hapo. Basi muda amekuja kwenye interview akajifanya mkwala mwingi, ana trot, anavuta energy, lakini ile anaingia tu take ya kwanza chini.
Mboka. Mboka, Sasha, Mebu, Jackson mlikuwa mabingwa kutoa majina. Kuna mtu hapa ambaye alicheka kitendo cha huyu mwenzake, lakini yeye akaja akaitwa kifaru, akaitwa Kifaru.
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 Eh.
Kwani yeye alikuwa na tofauti gani na huyu?
Ujue mpaka anapewa jina la kifaru, ujue hapo hamna tofauti. Yaani mpaka anaitwa kifaru. Kwa sababu mimi alinifurahisha sana yule jamaa. Alikuja
Ndio anasaidia na tembo.
Ndio huyo anasaidia
Sasa hapo tembo hapo.
Tembo anamvuta kifaru.
Kifaru ndo anamvuta tembo.
Tembo anavutwa sasa.
Na kifaru.
Sasa na mimi tembo alinifurahisha sana kwa sababu kuna mahali alikuwa anafika tembo, alikuwa anaona bana, mimi bora tu nijiachie mtaniokoa. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anaenda anaona sasa huu mchezo nilioingia kweli huu, mbona huu tofauti? Maana ujue Zanzibar wana tabia ya kwenda kudive pale
Forodhani.
Forodhani.
Forodhani. Sasa walizani pale napo ni kudive. Wakakutana na ngoma mpya. Kwa hiyo tembo akawa anaona da, mi bwana, mimi mtaniokoa tu kwa kweli. Vile viboti vya waokoaji si vipo, mtanifuata.
Hebu tumsikie huyu mara moja. Tuko na mtu ambaye tulikuwa naye kule, Simon. Simon, we need to have that interview, Kifaru interview. Kifaru interview. Hebu tumsikie Kifaru kwanza. Kulikuwa kuna majibizano. Yeye alisema yuko bora kuliko tembo. Hebu tumsikie baada ya kuonja yale maji.
Umekubali ulimuita kifaru huku juu.
Hayo ni majina ya changamoto katika namna gani vipi yani?
Sasa alikataa. Kwa hiyo umempa, ulimuita kifaru.
Ndio.
Umesikia?
Ya kifaru kwa oh my God, kwa kifaru jamani, wakati ala kwa hali yangu najiona kama ni twiga. Kwa nini msiniite hivyo? Of course ni toli.
Uzito.
Uzito sio kigezo. Unajua timu yetu tunakaribia wachezaji wawili ni wapya ambao hawajafanya hata mazoezi.
Kwani mwenzetu tulimuita tembo kwa nini?
Yule bwana ana kila sifa mbaya ambayo inatakiwa mchezo asiuweze. Yaani hivyo.
Hayo hiyo. Umesikia kifaru kakataa. Mebu kifaru kakataa yule.
Kakataa.
Na yule jamaa alikaa naye alikuwa na miradi kocha yule.
Yule kocha.
Kocha wao yule.
Yule kocha.
Kocha wao hakuna tiro.
Lakini mkipiga nyinyi, yani kwamba watu watakuja kuangalia series ya hizi program. Kifaru na tembo, nani atawavunja watu mbavu?
Mimi tembo.
Tembo though.
Tembo.
Kifaru nyingi.
Lakini wote.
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 Kifaru si mzuri.
Au mimi nafikiri labda next time tukienda kama wakiwepo tuwasindanishe wawili tu wale peke yao.
Kifaru na tembo.
Mwenzangu.
Kwani walirudi kwenye maji tena?
Tembo alipiga raundi moja tu.
Lakini Kuna mtu alitolewa na boti.
Hakurudi tena.
Somebody was taken out by nani?
Ndio.
Ni kifaru.
Ilikuwa ya mwisho.
Kifaru.
No, tembo.
Kifaru kwenye ipo.
Sio kifaru.
Simon, bring it on. Who was taken out by boat? Nani? Wewe unasema tembo, wengine kifaru.
Alikuwa
Lakini mimi naona atakuwa tembo.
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 Tembo si ndo alianza. Ndio mambo yote.
Huyu hapa, huyu hapa. Hajiwezi taabani. Urojo.
Oh.
Ni tembo.
Wote tembo na kifaru yani.
Lakini kifaru yuko vizuri.
Tembo ndo huyo.
Kifaru ndo hayo Mboka alikuwa anasema kwamba kifaru inawezekana ni moja kati ya watu ambao wana dive kule Forodhani.
Sasa waogeleaji wanatolewaje na boti?
Oh, urojo sasa. Unafanya mchezo.
Chezea ninja.
Huo mchezo
Oho.
Lazima uwe fiti.
unahitaji vitu vingi sana.
Lazima uwe fiti kusema kweli.
Yaani mazoezi.
Kwa sababu hapo kunahitajika stamina, kunahitajika pumzi, kunahitajika akili.
Pumzi, akili,
Kwa sababu ukiangalia huo mchezo wenyewe, hizo njia zinaenda na maji.
Strategy.
Kwa hiyo kukiwa na mawimbi makali nayo ina move. Sasa kutembea sehemu ambayo haiko stable unahitaji akili sana ya kujua wapi na kanyaga, wapi sikanyagi. Kwa hiyo ndio maana unaona hata hao wazoefu wa kudive na kuogelea na nini Zanzibar nao wamepata shida kweli kweli. Yaani shida mno kwa sababu balance, yes.
Na balancing muhimu sana.
Kwa hiyo ni mchezo mzuri zaidi ya kucheka na kuenjoy nyumbani. Kwa wanaoshiriki ni sehemu ya mazoezi.
Kabisa.
Excited moment kwako ilikuwa ni nini?
Ziko nyingi. Ziko nyingi lakini
Iliyoshinda nyingine.
no, ninabidi nianze kucheka. Okay. Ya kwanza ni kumwona Lupanda alikuwa anapanda minazi. Alafu kulikuwa na moments nyingi sana, yani kwa kweli nimeenjoy sana.
Na washiriki wenyewe.
Ya washiriki. Mwenzangu nikataka niolewe huko huko. Yani ambia leo wewe uondoke hapa.
Ya, mimi ile niliona nikaisikia nikacheka, afu ya aliyekuwepo pembeni director akaniambia, "What did he say?"
Uliona eh? Yaani kuna vitu vingi sana vilitokea
Maana walikuwepo baada ya kufanya interview, kuna baadhi waliondoka, yule akang'ang'ania kutaka kuondoka.
hapo sasa.
Mama.
Naambia he, vipi? Sasha. Lakini swordfish.
Wewe Jackson, moment yako ilikuwa ni ipi?
Moment yangu nzuri ambayo naikumbuka, ambayo waga nikikaa mwenyewe nacheka, so yani haionekani. Kuna jamaa anaitwa Abubakari Ahmed. Wao walikuwa wanamuita Hippo, aidha Hippo. Kwanza jamaa anatoka timu ya Lagom. Ya Checkbob.
Check Bobu.
Nimemkumbuka Swag Doctor.
Kwanza kaja kapiga cheni, kapiga earphone
Miwani.
AirPods.
ya iPhone X, kapiga miwani kaishusha hapa. Unaweza ukafikiri kwamba huyu leo ndo mchezaji, ndo man of the match.
Shokosugi ninja lenyewe.
Ya kwenye interview ndo anaongea kila kitu. Yaani yeye ndo alikuwa na lead ile crew ile. Kaja na mikwala mingi, afu mwisho wa siku ameingia kwenye maji ile take moja tu mpaka mashindano yanaisha hajarudi tena.
Meb, wewe ni ipi?
Mimi kwa kweli I was all around.
Yeah.
Kama unavyokumbuka.
Yeah.
Yani nilikuwa siko sehemu moja. Yani nakimbia huku, narudi huku, na kwenda huku. Yani vitu ni vingi sana vilifanyika pale.
Mzee wa logistics.
Lakini wewe ulicheka sana Mheshimiwa Waziri Thabit Mahmoud Thabit Kombo alivyosema kwamba yeye anataka mashindano yajayo yashiriki. Kwani ulicheka sana?
Je, ndio. Nilicheka kwa sababu si mchezo. Yaani ukiingia pale tutajua.
Mpaka kanunua viatu unafikiri? Yeah.
Kweli unatakiwa uwe fit, unatakiwa uwe na stamina, uwe na balance.
Mboka?
Mimi kwanza mchezo wenyewe tu ni kumbukumbu nzuri kwangu kwa sababu ni season ya kwanza. Lakini pili akina Tembo, sitowasahau, kina Kifaru na wengine, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mchezo ambayo inapatikana ndani ya mchezo kucheka. Lakini ninachokikumbuka sana, kuna yule anaitwa Ibrahim Almas wa Sea Masters. Yule bwana yuko faster.
Yeah.
Bwana yule yuko faster kweli kweli, kwa sababu katika zile session za mtu mmoja mmoja yule bwana alitumia dakika 1 na sekunde 24
Moja.
24 ya.
kupita ile kosi yote mpaka Kilimanjaro.
Alafu mara mbili.
Kwa hiyo
Muda huko utumie mara mbili.
mara mbili, yes, kwenye finals and
Katumia mara mbili.
Kwenye final alitumia dakika 1 nadhani na sekunde 34 nadhani.
before finals.
Yeah.
Kwa final tulibadilisha njia.
Njia zilibadilishwa zile.
Tulibadilisha njia.
Tubadilisha njia, ilikuwa
Na by
Kwa hiyo
njia nyingine.
the way, njia zilizobadilishwa kulikuwa kuna burudani zaidi.
Yes.
Mimi nilipenda njia ilivyobadilishwa kwa sababu
ya kulikuwa na burudani iliyobadilishwa
Walianza kuizoea.
kwanza iliongeza ugumu wa mchezo.
wa mchezo
Ushaona eh? Kile kipande cha kwenda kudive ule pale panaitwa Mlima Meru pale.
Mlima Meru
Pale lazima waende wa dive, waogelee, waje watokee karibia na
na
Salenda
Selander Bridge
Selander
Bridge.
pale.
Bridge.
Mimi kwa kweli njia ilivyobadilishwa nilifurahia sana kwa sababu inaongeza ugumu.
Alafu
Alafu kuna muda unakuta sio washazoea njia ya kawaida. Wanafika wamekosea.
wamekosea.
Inabidi waanze kuitana. Huku kuitana na nini, ile changamoto unawaangalia jinsi wanavyopambana. Ya, hii njia iliyobadilishwa ilikuwa nzuri sana.
Kwa kweli hata ya hiyo ya kubadilishwa njia pia mimi mwenyewe niliipenda kitu kimoja. Kwanza wanatokea upande mwingine ule kulikuwa na kama ka scaffold fulani kako pembeni. Wanatoka pale wanadive kwanza kwenye maji. Ile movement ya kudive kutoka pale mpaka kuja kufika kwenye start anakuwa ashatumia nguvu nyingi sana mpaka afike pale kwenye start asubiri tena aanze movement. Kile kipande kile mpaka kufika pale anakuwa ashatumia energy. Kwa hiyo anafika pale ashachoka.
Ndo aanze kukimbizana. Kwa hiyo pale ndo unakuta kama washachoka kuna nini, ndo zile moment za kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu ule mchezo furaha yake watu waanguke.
Kwa hiyo furaha yako watu waanguke.
Wewe ndio unapenda hivyo. Wewe ndio unapenda hivyo.
Umeona eh?
Lakini wao wenyewe hawataki hivyo.
Ndio maana tuna clip yake.
Ya kwako tutaiweka bwana. Lakini Sasha tumemuuliza moment amekataa. Kuna mtu alikuja akakuletea samaki. Kwa kulizungumzia.
Yaani Zanzibar kwa kweli.
Na ubuyu.
Nililetewa samaki na ubuyu.
Na ubuyu.
Nikaambiwa mbuzi ikafika kwenye kafia kwenye mpika supu.
Kafia kwa mpika supu.
Ina maana yani wewe huondoki hapa.
Mpika supu.
Nikasema leo kazi ipo. Sema hao behind the scene mna enjoy sana. Unajua wao wanaona kila kitu kwa wakati mmoja.
Kabisa.
Wanatu enjoy sana.
Mlikuwa mnaona kila kitu.
Ya, sisi ni kama watazamaji.
Yeah.
Yani sisi
Tunavaa viatu vya mtazamaji.
kwa tulivyokuwa kwenye production sisi ilikuwa ni watazamaji. Yes, kwa hiyo tume enjoy kwenye production, ilikuwa nzuri sana kuangalia mchezo ule, lakini nadhani hata watazamaji sasa wao wataenjoy zaidi kwa sababu tumewaandalia kitu ambacho kiko tayari.
Sana.
Sisi wakati mwingine ile ilikuwa kazi production, kavute waya, nenda huku rudi huku, kuna muda hata focus ile unashindwa kuna nini vizuri, lakini nadhani hata mimi mwenyewe sasa kesho sinaanza nakaa kwenye TV
Yeah.
Yeah.
niangalie sasa vizuri. Bwana, nadhani nita enjoy, nitakumbuka vingi vya Zanzibar.
Ni kuangalia tu au uweze kuangalia vile vingine vya kukomoa msimu ujao ili uweke ugumu?
Kuna vya kukomoa, alafu kuna kujiandaa kwa sababu hata sisi tukienda tutakuwa na timu yetu sasa.
Sawa.
Tutashindana nadhani na ZBC hivi, wajiandae. Wajiandae.
Lakini tulikuwa na director hapo, director mgeni ambaye alikuja hapa kufanya kazi naye tena kwa mara nyingine, lakini katika mchezo tofauti. Meb, ilikuwaje kuwa na Gert?
Nafikiri ilikuwa vizuri sana kufanya vile kwa sababu tunapofanya hii mchezo hii, umeona, unapotengeneza kwenye production, unapofanya hiyo kazi, wewe unaona kila kitu pale unachofanya, lakini nia na madhumuni hasa iwafikie walengwa.
Watazamaji.
Umeona, wanapoangalia natakiwa waelewe what is this. Umeona ni kitu gani? Mpira watu washazoea, wanajua mpira iko vipi, baiskeli, si boxing, hii ni kitu kipya. Kwa hiyo tulikuwa naangalia sana kwamba sio tumekwenda tunafanya tu production, no. Tumefanya ile kwa sababu na watu wanapoona waelewe, waanze kujua, kwa sababu it's a new thing. Umeelewa? Kwa hiyo na I hope hiyo inayokuja itakuwa kubwa zaidi.
Jackson maneno alikuwa kimombo pale, sio blue, red, blue, lete blue, lete red, red. Ilikuwa pale in 1 2 Jackson Q Patrick. Vipi, utofauti ulikuwa ni mkubwa sana?
Yeah, ni mkubwa sana. Unajua unapofanya kazi na mtu ambaye ni experienced, kwa sababu najua Jet tumeanza, yani sisi ndo watu wa kwanza, yani kwenye hii kazi ninayoifanya yeye ndo alikuwa trainer wetu wa mwanzo kabisa. Yeah. Alafu and then utofauti wake kwamba anapohitaji kitu anakuandaa kwanza, hakuiti kwamba naomba kitu fulani, no. Nakwambia Jackson stand by, what do you have? Una kitu gani hapo sasa hivi? Unaambia hiki na hiki, nakwambia stand by, anamwambia queue fulani and then anakuruhusu unaenda. Hivyo yani smooth, yani unafanya vitu vinaenda smooth kabisa. Yani always waga najisikia faraja sana na furaha sana kufanya kazi na Jet.
Sasha na Mebu, niwaambie kitu kimoja wa jamaa. Mbona unataka kuzungumza? Tena Mebu.
Nini?
Ni.
Wanazungumza moment zote, hawazungumzi dereva mzuri wa kwenye maji aliyekuwa anafikisha sehemu kwa spidi ya haraka.
Mimi najua unaongea kitu kingine.
Mbona mjazungumza? Hiyo sio kumbukumbu kweli?
Mimi ningependa tuongee kwanza jina la Het.
Yani huyo dereva alikuwa anaendesha nini?
Manake
Basi na Sasha nayo tuiongee.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza jina la Het. Maana kuna Het, kuna Het, kuna sijui gani. Wengine wakasema her, yani hapo sasa.
Tupe spelling.
Spelling ni Gert. Lakini ameniambia it's pronounced Het.
God.
Hapo Het. Sasa kuna wakati unamwita hata juu unamwita.
Lakini mimi kaniambia yeye experience yake alichokipenda zaidi yeye na Bwana Mboka na Bwana Lupanda ni Doriani.
Upande.
Nini?
Mboka nini?
Uzuri niliwastukia. Uzuri niliwawahi kwenye hao madoliani yenu.
Mimi nilikula bwana, bwana nzuri sana. Mimi nilikula nzuri sana.
Maduriani
Doriani.
Nzuri sana.
Madoliani yale mi uzuri mi ujue niliwawahi. Angalia huyu mbona amekula hii kitu kama anataka kulia huyu.
anajua
Hapana, nani? Labda Jackson.
Patrick.
Ah, Patrick, Patrick ndio.
Yes. Mimi nilikuwa nimekaa naye jirani.
Oya, ni mimi au Lupanda? Mimi ni kuonya.
Mimi nilikuwa nakuangalia, wewe ulikuwa jirani yangu. Kaletwa doriani lile. Jamaa kaleta kula haraka haraka. Mzanzibari anza kula haraka haraka, kuna kitu hapa.
Yeah.
Na jamaa kalitia mdomoni, naona kama machozi anamtoka hivi.
Ganda.
Kula babu, kula babu.
Tamu.
hapo hakudanganya.
Tamu hili, kula babu. Babu mbona unataka kama unataka kulia?
Mimi nilikula vizuri baba. Mimi nilikula vizuri.
Mimi madoliani hapana.
Sasa bora mseme aliyekula kabisa. Kanuna siku nzima.
Sijui mimi kwa kweli.
Jackson likoje lile?
Kweli lile tunda of course ina harufu mbaya alafu na kali, inawezekana ndo lenye harufu mbaya kuliko kitu chochote duniani. Kwa hiyo mimi nililetewa, nikamwambia kula kula kula. Nikatia mdomoni. Ile nimetia mdomoni nisikia mwili mzima unasisimka. Maana yani uchache sio limao, sio limao, sijui nini yani.
Limau.
Kweli alikuwa amevurugwa.
Lakini bwana mimi nimeila vizuri.
Ila of course ilikuwa ni tamu sana.
Mimi nimeikula vizuri tu, nzuri sana.
Kwani mara yako ya kwanza ulivyokula ilikuwaje?
Vizuri tu.
Nahisi ni ile harufu tu, lakini utamu
Vizuri tu, ni harufu tu. Sasa sikiza, kama nakushinda wewe fanya hivi.
afu unakula.
Alafu namezea.
Mboka.
Labda tutarudi Zanzibar.
Kwani alikula? Hakula. Ulikula?
Tutarudi.
Ulikula?
Tutarudi. Tutarudi alafu tutaenda tena.
Sasa Sasha, sasa sisi tunaongelea, huyu anatuongelea wewe, anaongelea mimi, yeye mwenyewe ilikuwaje muulize yeye mwenyewe.
Bebe unasemaje?
Aya, sasa umeona wewe umekazania kila kitu.
Umetukazania sisi tu wewe.
Kwanza naomba niwakumbushe mara ya kwanza ya mambo ya Uhai Water Ninja. Alikuwa hataki kuingia kwenye maji, kaambia hapa tu bwana, nenda nini nini. Ah, mimi wewe si swordfish, wewe ndo utakaa. Kaambia sasa kidogo angalau upate experience. Haya poa, kaanza naona anapasha nini, ana stretch. Haya, kaingia kwenye kile kiboti huyo mpaka kwenye wibit. Bana we, kasimama tu hivi gidi chini.
Yeah,
Akakaa pale pale kipindi kizima.
yeah, naikumbuka hiyo moment, yeah.
Unaikumbuka hiyo? Pale pale, msinitanie.
Naikumbuka
Anyway, lakini kwangu mimi kwa kuwa umeniuliza moment, there's a lot of moment. There was a lot of moment kule Zanzibar, na hasa kwa kipindi ambacho tutakuja kukiangalia. Lakini pamoja na mashabiki waliokuwepo kule na nini, na kwa kuwa muda unatutupa, nilikuwa nasema kwamba leo tulikuwa tumekaa tunajaribu kufanya hiki kipindi na ni wote tulikuwa tunashare hii, tunaangalia, naona kama mtoto aliyekuwepo pale, picha hizi ambazo zilikuwa zinapigwa pale, sauti ambazo zilikuwa tunazitumia actually katika hizi moment. Na hii picha nafikiri wengi mnakumbuka nani alikuwa amekaa upande huu, nani anafanya nini katika hii. Kwangu mimi moment zilikuwa nyingi sana, lakini naishiwa kuzungumza kwamba among the people ambao tumewapoteza kama Azam TV, kulikuwa kuna watu wawili, wafanyakazi wenzetu wawili ambao tulikuwa nao katika moment hii, Florence Ndibalema pamoja na Charles Wandwi tulikuwa nao. Ndio maana nimeangalia ile picha pale nikakumbuka kitu ambacho Wandwi alikuwa anasema na alikuwa anazungumzia, bwana kuna watu wako hapa. Lakini mimi nadhani tuchukue moment kidogo. Kumbuke, mnakumbuka hii moment ambayo tulikuwa naenda kwenye boti. Marehemu Florence alikuwa hapendi kabisa maji, yani hapendi hata kukanyaga maji.
Hiyo ilikuwa kati. Hiyo ilikuwa kati.
Na nakumbuka hii eh? Tulikuwa na moment ambayo, yani mimi ni moment ambayo nilikuwa natarajia, na nakumbuka nilimpa Shemputa mic kuna nyakati, nikamwambia bwana hem fanya interview na hawa watu. Ilikuwa kila nikikumbuka hii nasema kwamba Uhai Water Ninja Challenge daima kila atakapokuwa naifanya itakuwa bado inanikumbusha ubunifu na kile ambacho kilikuwa kinajitokeza katika ziara nzima ya production ndani na nje. Tukienda kule kwenye ile Prison Island, Lakini pia nikumbuka Ndiba ananiita mimi ndio dereva wa spidi kuliko wote, akiogopa pia kwenda kukaa kwenye maji. Mboka akifanya naye utani. Mona Simon ambaye sasa hivi yuko huko na switch naye akiwa katika hiyo moment. Lakini naweza kusema kwamba kipindi hiki takuwa nakiangalia, lakini daima kwa sisi ambao tulikuwepo Zanzibar, takuwa na kumbukumbu kubwa sana ya Charles Wandwi pamoja naye Florence Ndibalema ambao ni baadhi ya wenzetu ambao walifariki katika ajali ambayo ilitokea hivi karibuni.
Kabisa.
Kwa hiyo na tutakuja kuangalia hiki kipindi, lakini kazi kubwa ya mwisho ambayo waliifanya wenzetu hawa ilikuwa ni hapo. Lakini mimi ningeomba leo for the first time angalau tupate one moment silent kuwakumbuka wenzetu ambao tulikuwa nao pale. Chap, one moment. Shukrani. Asante sana. Asante Bwana Tembo.
Mimi kwa sasa hivi sawa, ila season 2
Huyu tembo, huyu atakuwa tembo huyu.
Six pack.
kwanza na hiyo mission ya six pack unaijua vizuri. Pili nawaambia kwa kuwa sisi ni watu wa media, ZBC wajipange.
Na wale wa kule.
Wale ZBC wale wajipange.
Safi.
Mimi ndio team captain wa Azam Media Ninjas.
Kama former champion.
Former champ.
Me, yes.
Lakini kuna ujumbe Mebu, wabunge wa Zanzibar wametaka
Na wabunge wa huko.
Wabunge wa
Ha, sawa.
Ngoja kuna mtu mmoja yuko Mpazi, mbona simuoni?
Hatari, hatari.
Yuko wapi? Mpazi.
Basi.
Mpazi njoo.
Acha kamera hiyo. Njoo, njoo. Njoo huku Mpazi. Njoo, njoo.
Njoo, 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 njoo.
Simon acha shot hiyo hapo hapo. Simon njoo.
Njoo, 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 njoo.
Ni baadhi ya watu walikuwa na karibu sana. Ridwan, producer, Mpazi. Hawa ni baadhi ya watu. Simon, kila mtu anaweza akafanya hiyo kazi. Come here my friend. Ndugu yangu. You want to stand here?
Oh.
Okay, me I'm going that side. Ndugu wange. Ndugu wange, mambo vipi?
Oh, nini obongo.
Fresh haina shida.
Tuko poa kabisa. Kwa hiyo sasa hii ni baadhi tu ya watu ambao walikuwepo kule na utarajie kuona mengi.
Minel Patel.
Huyu jamaa huyu Simon huyu anapiga mbizi hivi. Lakini huyu hatari. Huyu Rizwan huyu katuzingua huyu. Ila kuna mmoja tulikuwa naye katika promo. Ngaloka njoo. Njoo. Huyu kwanza shujaa kwanza. Kaleta heshima. Mazoezi aliyopata Zanzibar kaenda kukataa kutupiwa hela huyu. Safi sana. Huyu ndio Faraji Ngaloka. Eh bwana, tulikumisi sana.
Bana, safari hii kwa kweli mimi sikuwepo kwa sababu nilipata kazi nyingine ya kwenda kwenye AFCON kule, kwa nilikuwa Misri. Kwa hiyo nafasi yangu nikapendekeza Bwana Mpazi awekwe. Kwa hiyo akawekwa Bwana Mpazi, mimi nikawa sipo. Lakini tuombe Mungu safari ijayo kijaliwa nitakuwepo.
Inshallah.
Basi tunamaliza show inaitwa Jackson Lupanda Style.